Wa Kibaha, we Kabigumila wa Salasala, we Mwakipesile wa Mbeya,
Ungemtetea mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, ungeongea kwa habari ya kwamba watu wasiteswe, watu wasikilizwe, ungeongea, ungekuwa upande wetu. Ndio maana nakwambia wewe Bashando, wewe haukuwa wa kwetu. Ungekuwa wa kwetu wewe ungesimama upande wetu. Nikusomee maandiko haya, mjione nyie ovu mlivyo. Wewe umeingia huko kama kimvuli tu, lakini asili yako wewe ni mbaya, ni muovu
Kwa jina la Yesu.
upanga wa Bwana uwe juu yenu.
Amen.
Kwa kuwa mnataka kuliharibu hekalu la Mungu, Mungu anakwenda kuwaharibu.
Amen.
na mabaya, lakini nyie hamkuwa wa kwetu. Nyie kwenye dini mmeingia kama kimvuli tu, hamkuwa wa kwetu nyie. Mngekuwa wa kwetu mngebaki kwetu, akina Bashando, mngesimama upande wetu, mngekaa upande wetu, mngetutetea tulio upande wenu. Lakini nyie mmekuwa ni watu ambao mnakaa opposite tena, mnashambulia watu ambao wanapinga utekaji, mnashambulia watu wanaopinga kufanya mambo mema, mnashambulia watu wanaokataza watu wasifungie makanisa, wasivunje haki ya watu ya kuabudu. Hao ndio ambao unawapinga. Ungekuwa wa kwetu wewe Bashando, ungekuwa nabii pamoja nasi, ungekuwa ni prophet pamoja nasi, wewe ungekaa upande wetu, ungemtetea Gwajima, ungemtetea Askofu Mwana Mapinduzi, ungemtetea Askofu Disco.
Mungu anaenda kushughulika na makanisa yenu.
Haleluya, mtu wa Mungu uliye popote pale ulimwenguni ambaye Kristo Yesu amekupa neema siku ya leo kusikiliza. Nataka nimjibu Bashando anayejiita prophet, Bashando, prophet wa mjini, prophet wa mjini au maprofeti wauni, maprofeti wenye faida na utekaji, maprofeti wanaonufaika na utekaji, maprofeti ambao kuna tija wanazipata kulingana na utekaji watu, wazazi wa watoto wao wanapopotelewa na watoto wao kuna vitu wanakuwa wananufaika. Nataka niongee kitu kuhusu Bashando. Bashando, mimi nikuonye jambo moja ya kwamba ukipandacho utakivuna. Unachokipanda utakivuna. Kitu ambacho unakipanda, unachokiongea, unachoshughulika nacho utakivuna. Wewe umekuwa ni moja kati ya watu ambao unapinga sana watu wanaotenda mambo mazuri, watu wanaotenda mambo mema. Wewe ni mtu ambaye umekuwa ni chawa sana, umekuwa ni chawa, mtu ambaye anapenda kujipendekeza huko kwenye mamlaka, huko unapenda kujipendekeza sana. Na unajipendekeza kwenye mambo mabaya, unajipendekeza kwenye mambo maovu. Mimi nikwambie jambo moja Bashando, ukipandacho utakivuna. Kitu unachokipanda Bashando utakivuna, kwa sababu unachopanda unapanda ni uovu. Unapanda. Biblia inaagiza hivi katika Isaya 1:17. Ngoja nikusomee hapa. Isaya 1:17 anasema hivi: jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Sasa nyie mmekuwa ni watu ambao mnasema amani amani, na wakati hapana amani. Sehemu ambayo mnasema pana amani, au watu unaokusanya hapo walio kutekwa ndugu zao hao, alafu ndipo utakapokuja kuona wewe mwenyewe utakuja kutekwa, utakuja kupotea, kwa sababu hakuna umoja wa waovu ambao utadumu. Umoja wenu, ujipendekeze kwa mama, ujipendekeze kwa nani, wote katika hali yoyote ukijipendekeza kwake hautakuacha salama, kwa sababu kawaida ya muovu ni tumbo kama jehanamu. Jehanamu ni tumbo lisiloshiba. Biblia inasema hivyo ya kwamba jehanamu ni tumbo lisiloshiba, lenyewe halichoki kupotea au kupokea watu kila siku. Kwa hiyo waovu ni waovu ambao hawachoki kutenda mambo mabaya, watatendea mambo mabaya watu wema. Mwisho wa siku watu wema wakiisha, nyie kwa ovu kwa ovu, nyie mnaojiita mmeingia mmekuja kwetu, lakini hamkuwa wa kwetu. Na saizi mnanena hayo ili mdhihirishwe ya kwamba nyie hamkuwa wa kwetu. Mngekuwa wa kwetu nyie mngebaki kwetu, akina Bashando nyie mngebaki kwetu. Nyie hamkuwa wa kwetu, akina Mbarikiwa, wakina Dickson, mwana mapinduzi wamefanya jambo gani baya? Wamechochea nani atekwe? Wamechochea nani akafanywa jambo baya? Zaidi ya yote wanapinga watu wanaoteka, wanapinga watu wanaofanya mabaya, wanapinga watu wanaofungia watu kuabudu. Mwisho wa siku wewe unajifanya kwa sababu unataka kujipendekeza kwa mama, unataka kujipendekeza kwa tawala, unataka kujipendekeza kwa viongozi, uonekane wewe ni mwema, uonekane wewe upingi mamlaka. Kama wamefungia kanisa la Gwajima, wewe uko na kama Gwajima anaweza kumfungia, wewe jua hata kwako watafika. Kuna siku tu watakwambia mtoe mke wako, tumuue, tumle nyama. Mwisho wa siku nao ukikataa kumtoa watafunga kanisa lako kwamba hujatii mamlaka. Kwa mwisho wa siku nakwambia Bashando ya kwamba umoja wenu waovu, kwa sababu watu waovu wako lazi kula chochote, wanaweza wakala mtu. Watu waovu ndivyo walivyo, kwa sababu muovu, mchawi ni muovu.
Na mtu yoyote mlevi, muuaji ni muovu. Mwisho wa siku sasa twende tukauwe mke wako, utakataa, utapinga, utamuua, utaongea. Ukishaongea lazima nawe mabaya atakufika tu Bashando. Hii dunia, duniani tunapita, hamtaishi milele nyie. Hamtaishi milele. Ndio chocheni sana watu wenye haki, tuteswe, tupatwe na mabaya, lakini nyie hamkuwa wa kwetu. Nyie kwenye dini mmeingia kama kimvuli tu, hamkuwa wa kwetu nyie. Mngekuwa wa kwetu mngebaki kwetu, akina Bashando, mngesimama upande wetu, mngekaa upande wetu, mngetutetea tulio upande wenu. Lakini nyie mmekuwa ni watu ambao mnakaa opposite tena, mnashambulia watu ambao wanapinga utekaji, mnashambulia watu wanaopinga kufanya mambo mema, mnashambulia watu wanaokataza watu wasifungie makanisa, wasivunje haki ya watu ya kuabudu. Hao ndio ambao unawapinga. Ungekuwa wa kwetu wewe Bashando, ungekuwa nabii pamoja nasi, ungekuwa ni prophet pamoja nasi, wewe ungekaa upande wetu, ungemtetea Gwajima, ungemtetea Askofu Mwana Mapinduzi, ungemtetea Askofu Dickson, ungemtetea mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, ungeongea kwa habari kwamba watu wasiteswe, watu wasikilizwe, ungeongea, ungekuwa upande wetu. Ndio maana nakwambia wewe Bashando, wewe haukuwa wa kwetu. Ungekuwa wa kwetu wewe ungesimama upande wetu. Nikusomee maandiko haya, mjione nyie ovu mlivyo. Wewe umeingia huko kama kimvuli tu, lakini asili yako wewe ni mbaya, ni muovu. Uko kundi moja na watekaji, uko kundi moja na wanufaika wa utekaji. Sikia, ujione hapo Bashando. Na naomba utakayesikiliza hii clip fanya namna yote Bashando imfikie. Ambie mtoto ambarikiwa akamshukia Bashando. Sikia katika Zaburi 37. Nasoma mstari wa 14 na mstari wa 32. Anasema hivi: wasio haki wafuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini masikini na muhitaji, na kuwaua wenye mwenendo mnyofu. Hayo ndo maisha ya wasio haki. Wanavuta upanga na kuvuta uta ili wamwangushe masikini, watoto wa maskini, wakina Chaula, wakina Deus Lady Soka, au wote watoto fulani wa maskini huko. Usikii mtoto wa waziri katekwa, usikii mtoto wa Mama Samia katekwa, usikii mtoto wa waziri mkuu katekwa, usikii mtoto wa Majaliwa katekwa. Hayo yasikii mtoto wa Isidori Filipo Mpango, wewe wasikia ametekwa. Ni wanatekwa watoto wa maskini hao, watu wahitaji, watu ambao wanauza nyanya, hao watoto wao ndio wanatekwa, wanapotea. Ukiongea watu wakisimama, wakipinga, wanafungiwa makanisa, jela na fujo za hapa na pale zinakuwa zikiwakabili. Sasa sikia mstari wa 62 anasema hivi: mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Hivyo Bashando unachokivaa kama nyie na makanisa yenu mtaingia kwenye tabu. Hivyo maana unaichochea mamlaka kwamba iangalie kwamba makanisa haya na haya yote yaingie kwenye shida, na huyu Mbarikiwa aingie kwenye shida, na huyu Dickson aingie kwenye shida, na huyu Mwana Mapinduzi aingie kwenye shida. Mimi nakwambia Bashando ya kwamba unalolipanda utalivuna. Wewe pamoja nao watekaji, wewe pamoja na hiyo mamlaka ambayo unajipendekeza kwayo, hamtakuwa salama. Hamtakuwa salama, kwa sababu umoja wa waovu sio umoja ambao utadumu milele. Umoja wa waovu huwezi ukadumu. Sikia katika kitabu cha Mithali 21 anasema hivi. Nataka niongee tu kwa ufupi sana, hii clip ikufikie Bashando. Wewe yote utakayesikiliza, hakikisha share kwa namna utakavyoweza hii clip imfikie Bashando ya kwamba uchawa wake umefika mwisho, na kama Bashando angalikuwa wa kwetu, Bashando angesimama pamoja nasi, Bashando angesimama upande wetu, angekuwa wa kwetu, angesimama pamoja nasi. Bashando asingesimama upande wa watekaji, Bashando asingesimama upande wa uaji. Na hayo yote yametokea ili adhihirishwe ya kwamba hakuwa wa kwetu. Sikia Mithali 21 mstari wa 13. Mithali 21 mstari wa 13 anasema hivi: azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Yoyote anayejifanya Bashando, staili mfano wa Bashando hivyo, unapojifanya wewe hausikii kilio cha maskini, hausikii kilio cha watoto wa watu, cha wazazi ambao watoto wao wametekwa, hausikii kilio cha mke wa Mdude, usikii kilio cha wahitaji, usikii kilio cha maskini, hausikii kilio cha watu wenye uhitaji, husikii. Hakika yako kulia utalia, kulia utalia, na hakika hautasikiwa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka kumzika. Sifa ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, anyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adam yu karibu kuja. Tazama, hii ndio maana ya neno Maranatha. Amen.
Na ninabatilisha
Amen.
maunabii yenu yote ya uongo.
Hallelujah.
Kila mabaya mliyoyatamka juu ya Rais Samia Suluhu Hassan.